Walikusanyika hapa wakiwa wamezongwa na huzuni tele, wasijue kilichotokea kwa mpendwa wao. Wengi wakizungumza kwa sauti za chini chini, wasitaki kuzungumza kuhusiana na yaliyojiri, wakihofia maisha yao. Hii ni baada ya Sheikh Ali Bahero, ambaye pia ni imamu wa msikiti Rahma ulioko Bakarani jijini Mombasa, kuvamiwa na vijana wasiopungua 40.
Who had allegedly been assaulted by some youth for accusing him to be teaching different ideologies to what they expect them to be taught. So he was assaulted and rushed to Jocham Hospital.
Ni kisa kinachodaiwa kutokana na uhasama ulioko baina ya makundi mawili ambayo yameonekana kuwa na misimamo tofauti.
So far, no arrest. The youth escaped, but we are launching investigations to establish who they are as soon as the sheikh is able to communicate to us. Actually, the youth, we believe the youth who assaulted Sheikh Bahero are radical youths.
Kisa hiki kinajiri miezi kadhaa baada ya baadhi ya vijana kuanzisha kampeni dhidi ya viongozi wa dini ambao wanadaiwa kuwa vibaraka wa serikali. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.
Wewe wacha kufanya mazoezi.